Pumped. Umeona freestylist venye anafanya mambo yake hapa. Those are the things that we bring you right here at Football 90. Like I said, I'm not alone. Of course, I'm with Lukman on the other side. He is going to be talking to coach wa Gor Mahia Queens, ambao ni team ya Gor Mahia ladies. And he's going to, of course, we're going to interact the way we interact, and he's going to tell us who they are, what they do, wanacheza league gani, wako position gani, what are they preparing for us this year. And back to you, Lukman, pale.
Okay, safi sana. Kama nilivyoweza kusikia kwa Meg pale, tutakuwa tunarudi baadaye, lakini tuko hapa na kikosi cha Gor Mahia Queens kama tulivyoweza kuwa tumekueleza hapo awali. Moja kwa moja hapa tuko naye kocha ambaye anaongoza kikosi hichi. Kocha, habari ya mchana.
Salama sana.
Majina labda wanakuita na
Kwa majina naitwa Tony Odio na mi ndio kocha wa Gor Mahia Queens. Yeah.
umeanza kuicoach tangu lini labda mpaka sasa?
Mi nimeingia this season. This is my fifth match. Yeah.
Fifth match so far, mko vipi labda Gor? Niliona ndio mmeregister your first win jana, ambayo mmesherehekea sana.
Tulisherekea kwa sababu tumekuwa tuking'ang'ana hapa kule. Unajua Gor Mahia ni timu kubwa. The budget is so, so heavy for us. Na pia mafans wana expect so much. So that's why kama coach nilikam niweke mkakati mzuri ya kuweza kucheza hii league, kwa sababu league it's a process, si kama tournament inaisha siku moja. Venye nilikuja nilianza na mechi kali, but niliweza kujaribu kama ndaweza kupata win, but nilipata draw. Cheza na Bandari, nilianza na Mathare, nikaingia Bandari, alafu nikaenda Mombasa. So unaona hizo zilikuwa mechi nzito kidogo. Mathare kidogo ndio walitupata, walitupiga 1-0, but pia walisikia uzito kidogo. Hii game ya jana ilikuwa tunacheza na TUK huko University away. Nimeona wasichana wangu wakicheza away wako very passion na very sijui mbona, sijui ni pressure ama sielewi. Wakiwa away wanakuwa wako settled juu hata tukiwa Mombasa walicheza vizuri sana.
Ukizungumzia your first win, labda hiyo ina mean nini kwako na kwa wasichana pia?
Hiyo ni it's a good motivator na pia imewafanya waweze kuona wanaweza, because this is a big team, na pia management wanataka tupande hapo kwa Premier League. That's why inabidi ni put more pressure tuweze kufikia au league titles wako hapo juu. Mathare United ndio at least wameendaenda, tunajaribu to catch up. Hii weekend tulikuwa tucheze na FC Leopards, ilikuwa mashemeji derby. Nilikuwa very focused on this match because FC sahii ni kama wako na 13 points, so my target ilikuwa ni wakate niweze kufika 9, at least nipunguze hizo points venye zile wako nazo ndio niweze kucatch up kwa league.
So bado haijawekwa date maalum hiyo mashemeji ya kina dada.
Kuna dada ijaekwa nini, but mimi nilikuwa naomba kama ingeweza juu Gor Mahia senior team inacheza na FC Leopards weekend, so mimi nilikuwa naomba kama wangeweza wasichana wacheze saa 7 alafu hao wazito wacheze saa 10, at least pia wale mafans waone wasichana venye wanacheza, kwa saa hii pia mpira wa wasichana imebadilika sana na it's a very wanacheza mpira mzuri, na pia tunaomba mashabiki waweze kuja kuona hizi mpira za wasichana. Mnajificha sana huko kwa manyumba, mwache kuona za wanaume peke yake. Wasichana pia wanacheza mchezo mzuri sana.
Ukisema wasichana pia wanacheza, labda saa hizi hamuna kabisa mashabiki, hata wale wa men hawaji huku kwa madem kucheki.
Unajua Gor Mahia ni timu kubwa, mafans wetu wanakuja, but tukipata other teams zikicheza kwa the same league, you don't see supporters. Inafaa every match inakuwa na supporters, wanakuja at least wanashabikia wasichana. Unajua wasichana at least ukimshabikia kidogo anajipea moral, lakini akienda kwa empty stadium hata yeye mwenyewe anasikia ni kama anacheza friendly match and it's a league. Yeah.
I think hiyo pia FKF competitions department wanafaa waangalie at least wasigonganishe pia fixture zenu na za main team. Of course ndio mtapata pia wale wengine wakija upande. Labda coaches, umesema uko na 5 matches na wasichana. Target yako ni gani at the end of the season labda na Gor Mahia Queens?
My target ilikuwa ni kupanda Premier League. Bado niko tu na hiyo target, sijashukisha cause maana saa hii nimeanza kupambana. Ukiona game zangu mbili za mwisho, at least kuna kitu, there is something. Hata kama Sunderland Samba, we played very well. It's only we lose some chances. Like we got a penalty.
By the way, ukitaja penalty, jana pia mmepoteza penalty.
Tumepoteza penalty.
Labda shida inakuwa amu train penalty. Niliona hiyo ya Samba mlikosa penalty jana, pia mmekosa penalty. Amu train kupiga penalty.
Tuna train kupiga penalties, but sometimes we do the ladies, sijui kuna kitu inamuingia anaingia kwa but this week nimeplan kutrain on the penalty na kumweka ile confidence. Inafaa pia ajue akichukua hiyo penalty, it's a penalty that inapea team point. So anafaa kupiga akiwa na morale yake ndani kabisa. Asikiwa na
So coaches, umesema target ni kupanda league, although hamjaanza vizuri, lakini bado ligi iko mapema hii. So at the end of the day, sasa tumeona pia kuna Harambee Starlets iko camp. Hakuna wasichana wako ambao wako kule ama bado hawajapata huo mpenyo wa kuingia?
Kuna wale waliitwa call up alafu wakakuwa dropped in the process, but kuna ile wajilisi wanaonesha kuna kitu. Unajua Harambee Stars inachezwa na Kenya mzima, so we have to get the best. So ukiona coach amechagua wale the best, unapata hao ndio wako sawa. But mi nitakuja kuwako na players at least niwapandishe pale juu, at least waweze kuonekana. Ndio.
Okay. At the end of the day labda wote hawa ni kuna wanafunzi kwa timu pia, coach?
Sina wanafunzi but niko na wale wako university, na juzi kuna mmoja amegraduate na it's a very good thing kwa team. Na pia ameonyesha team si mpira peke yake, inafaa pia unaingiza na masomo. That's why saa zingine nahimizisha wasichana wangu mtu aende akasome, alafu anakuja anaongeza na mpira, because mpira is a short thing.
Okay. Okay.
Yeah.
Tuliona patron Eliud Owalo ambaye sasa amechukua kutoka kwa mwenda zake Raila Odinga kama patron wa Gor Mahia, aliwahost kidogo kabla ya kuanza league. Labda unazungumziaje mchango wake na bodi nzima ya Gor Mahia team?
Mr. Eliud Owalo amefanya kazi mzuri sana. Hiyo motisha alipatia players wasichana. Sasa hata ukiona wako smart, wakienda game wako na tracksuit, na kuna ka motivation kidogo walipewa at least ya kupeleka, ya kulipa transport na kumaliza maliza zile mashopping hapo kwa nyumba, na niliona at least iliwapea morale since that day.
Aha. Ai. Aha. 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 Okay. Aha.
At least wasichana sasa wameanza kujisukuma. Yes.
Na bodi ya team inashughulikia ama wanakuja pia game zenu ama oho?
Board ya team inakuja every match, hata training saa zingine unaweza pata wamefika.
Oh. Nice.
Sasa hiyo ndio pressure iko, na hiyo ndio pia nilikuwa nataka.
Aha. Aha.
I need somewhere that kuna pressure ndio naweza kufanya kazi.
Ukisema pressure coach, hiyo badge ya Gor Mahia umeiweka hapa inakusukuma kidogo kuwork extra hard.
Unajua, hey, inanifanya nafanya extra hard cause they demand a lot.
Aha.
The fans, hata ukidraw, they don't need them to, they need a win because Gor Mahia is a big team na wanakuwa associated na wins. Unajua ukiangalia the senior team iko number 1, wakikuja kuangalia wasichana wanatafuta tafuta, wanatuambia we want the same.
Ndio. So far mko namba ngapi?
Fuate. Sasa hii tulikuwa number 10, sasa hii tumepanda tuko number 5.
Aha. Oh, after the draw.
Ndio maana after the win yesterday.
Oh, the win. Yep.
Yeah.
So hiyo na mean mkipata win zingine mbili hivi mtakuwa mahali.
Tunasonga. That's why nilikwambia league it's a marathon.
Aha. Kabisa.
But tournament it's a one day thing.
Aha.
Ile kitu ikiisha ni hivyo.
Oh.
League ni kitu unaenda leo, kesho. Nimecheza nawe leo, second leg lazima nikucheze nawe.
Nitarudi tena.
Na pia lazima nikuangalie venye unacheza, naangalia points zako ndio ni mimi nisiangushe zangu sana.
Kabisa. Aha.
Pia yeah.
Na labda mwisho tu coach, kauli yako utuambie, tukirudi labda tuhesabu after 5 games tuje tuone Gor Mahia Queens tena ikiwa iko wapi?
Itakuwa namba 1 ama namba 2 after 5 games.
Aha.
That's a sure. Because tukiangalia pia opponent walianza na zile timu rahisi rahisi.
Haya. Aha. Okay.
At least unaona fixture zao si hizi tight kama hii yetu ya first leg.
Aha. Okay.
That's why pia niliona nikaambia wasichana don't give up.
Aha.
Kuna kitu inakuja hapa mbele na tutapata points, na mashabiki wetu wa Gor Mahia tunaomba sana mkuje mshabikie timu yetu ya wasichana.
Haya, asante sana. Huyo ni kochare wa Gor Mahia Queens, ametuambia mengi hapo. Tutarudi baada ya game tano, coaches tutakutafuta tuweze kuona mambo yanakaa namna gani. Kwa hivyo tutakuwa pia tunazungumza naye team manager, alafu vile vile captain, team manager, alafu pia vile vile Njeri Mega atakuwa anazungumza naye team manager. Coaches, tunaomba ututie TM angalau tusikie kwake pia kidogo. Tutie TM tuweze kusikia kitu kwake. Njeri Mega atakuwa anaongea Team manager hapa wa Gor Mahia Queens ni mwanadada kama yeye, alafu atatuambia mengi zaidi, lakini so far so good. Nimeona umeambiwa jana ndio wameandika first win yao.
And as we wait for the manager, Luqman, I can confirm what you're saying because nimekuwa nikitazama warembo hapa, the way they are playing tactical football. Na imagine on a train na wakiwa kwa kiwanja.
Na unaambiwa mwanzo leo walikuwa hawafai kutrain, jana wamewin, walikuwa wana rest leo. So at the end of the day, our TM is here, so we'll just get to hear from her.
Wametuheshimu, they have respected, they have honored our call.
Meg atakuwa anaongelesha TM tuweze kusikia kutoka kwake mambo yanakaa.
Thank you, Luqman. Thank you so much, Luqman.
Asante.
Karibu sana mrembo.
Asante sana.
Karibia tu hapa. Alafu introduce yourself, alafu tutaendelea.
Okay, kwa majina naitwa Mercy Odhiambo. I'm the team manager of Gor Mahia Queens.
Tell us about these girls. Mlianza wapi?
Okay, tulianza tukiwa Div 1. Tulianza Div 1, sahii tumecheza, this is the third year, 2.5 years yenye sahii tumejipata hapa Premier League. Yeah.
For 2.5 years, meaning you've put in a lot of effort. Nini mmekuwa mkifanya different? Unajua pia watu wana struggle like miaka 5, wengine unasikia 6. 2 years imetake kwa this league.
Yeah, kitu naweza sema timu ya wasichana ni they are very delicate sana. Ukipata pia ndio uwezeshe kufikisha wasichana wafike mahali wamefika, kumekuwa na changamoto, na kitu naweza furahia pia naweza sema imefanya tumefika mahali imefika ni ofisi yetu. Wamekuwa wakipatia wasichana angalau kitu. Maana unaona kumekuwa na changamoto, bila chochote hatuwezi.
Very nice.
Lakini the office has been there, wamekuwa wakisupport hawa wasichana. Na ndio maana unaona tumefika because of the support of the office, that's why tumefika mahali tumefika kwa hivi leo.
And of course discipline ya wasichana, kwa sababu bila discipline of course hamwezi kuwa, they have to go in hand.
Exactly.
If you're supported, you have to be disciplined. How many times do you train in a week?
Okay, we train 5 days in a week. On Monday tunaingia gym. So nini kwa uwanja tunaingia kuanzia Tuesday mpaka Friday.
Kama leo mmeingia, leo tuko hapa for a courtesy call and we appreciate you so much for accepting to come. Najua ni siku yenu ya kurest. Mtaenda gym baadaye ama gym inakuwa tu ya asubuhi?
Okay, leo hatutaweza kuingia gym. Leo tuliamua tufanye hii program ya Monday Football, of which sasa sisi tumeshukuru sana kwa kukuja kunini wasichana. So gym tunapanga ile tunaweza tutaingia Wednesday.
Haya, hebu tuambie sasa, mlikuwa na mechi hivi karibuni, coach ametuambia he won. What are the preparation? You know winning is easy, but maintaining the win is difficult.
Yeah.
As a team manager, ni nini ambayo unafanya so that the consistency ya win?
Okay, sisi tunaweza sema sisi kama team na plus the wasichana wangu naweza wapongeza sana, tumetoka mbali. Manake tulianza game, tumecheza games 4 na moja tuli lose game ya mechi ya kwanza against Mathare United. Zote tatu tumekuwa tukidraw na wasichana wamekuwa na uchungu zaidi, manake sio results walikuwa natamani, ila jana walitufurahisha, walitupatia points 3 and hapo nini preparation inaanzia hapo, ya momentum imeanza hapo. So mi na believe that one game at a time. So hiyo momentum tumeanzisha hapa leo, last jana kwa game ya jana, tutai carry forward to the next match.
Changamoto, what challenges ziko? Najua hakuwezi kosa challenges.
Okay, changamoto hakuwezi kosa. Changamoto ya kwanza naweza sema ni uwanja. Uwanja tunajua Nairobi mzima, hata wale wa Premier League vijana wanapata changamoto ya uwanja. So hii tuna urge tu sasa federation at all, kama wanaweza tutafutia at least timu ya wasichana pia wawekwe mahali wakuwe in a better field. Yeah.
Na age group yao wasichana ni gani? What age group mna deal nayo sasa?
Okay, sisi tuko wasichana wetu tuna kuanzia miaka 18. Ule mkubwa hapa ako na miaka 24.
Wow.
So kumaanisha tuko na new generation.
And a 24-year-old to be still playing, lazima wakuwe very fit.
Yeah. Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. We wish you the very best, and of course, being in this league for the first time or for the second time, and it only took you 2 years to be where you are.
The second.
I think you have a bright future, just like your brothers.
Yes, sure. Yes, yes. And we are coming. Yeah.
What would you like to tell someone who is watching and they'd like to be part of your team? Pale unaweza taka maybe sponsorship, unaweza taka maybe vitu kama hizo, because I know you need boots, you need all those things. Kuna vile wasichana transport and all those things.
Yeah, mi kwanza naweza shukuru sana kwa wale wamekuwa wakitusaidia na wale wanataka kuja tunawakaribisha sana, manake bila hizo vitu mwenzangu ametaja hapa Ball inakuwa ngumu. Sisi tukipata mwenye kuleta hata boots, tupate pia uwanja, tunaweza furahi na pia sponsorship, manake sahii maisha imekuwa ngumu na bila sponsorship changamoto iko. Tukitaka kwenda Mombasa tunapata changamoto.
Absolutely.
So tukipata ule anaweza come in, tumekukaribisha, unaweza ingia hata na viatu kwa kitanda.
There you had it from the TM Gor Mahia Queens. Of course, it's a promising team. They are going to do better. They have future. They have a future, bright, bright future ahead.
Yes.
Thank you so much.
You are welcome.
Haya, Luqman, umeyasikia?
Yeah, of course.
Everyone has hope with this team. Tunamkaribisha nani sasa next?
Sasa hii tunamaliza na captain hapa tuweze kusikia atuambie pia upande wa wachezaji kuko vipi.
Upande wa wachezaji wenyewe.
Kapi, karibu sana, acha tuweze kusikia kutoka kwake hapa.
Wacha nimpatie, nipige mwanadada. Ah, asante sana. Kapi, vipi?
Yes. Fine.
Waambie watu vile unaitwa.
Okay, my name, naangalia kamera.
Unaangalia ile kamera.
Sorry. My name is Florence Ogal. I'm the captain of Gor Mahia Queens.
Aya. Umekuwa na hii team for how long? Alafu nataka ushike mic vizuri ndio tukusikie pale. Unajua uko live Citizen, eh? Sawa sawa. Tuambie, you've been with this team for how long?
We've been with this team for like 2 years right now.
So ulianza now?
Yeah, it started in last year.
Wow.
So like nimekuwa hapo kuanzia last year.
Ukianza, how was it? Ilikuwaje kama Kapi? Wachezaji mlikuwa unaona mtafika mahali mgive up, ama mlianza on a high note, ama mlianza tu mkasema wacha tuvumiliane?
Okay, truth be told, at the beginning of something everything looks good. But tukiendelea kwenda mbele kuna wenye wali drop, kuna wenye walibaki. Lazima kukuwe na hizo changamoto.
Wewe mwenyewe nini uliona ukaona hapa kuna future? Ni nini uliona?
Okay, I'm the type of person that sipendi kurandaranda kwa mateam. And then I believe that patience, when you practice patient in your aspect as life, kila kitu inakuwaga poa. Na ukiwa patient, like kuna opportunities hukuja tu. And then Gor Mahia is a big team. So you never know. So you see, today you've come, tomorrow we don't know who will come. So patience and tuseme tu nilikuwa determined tu kucheza na Gor.
I think ndio maana wewe ni captain. Hata venye umeongea tu uko na hizo leadership skills. Patience, believing in the team, consistency.
Yeah. Yes.
It comes.
Yeah.
Discipline and all that. How would you rate your team as a captain? Timu yako iko aje?
My team, I won't say we are that good, and I won't say we are low. I'll just say we are average. We are average. Being that, like the games that we've had, tumekuwa na draws, and then yesterday we won. So like we are just average.
Sasa mko namba ngapi?
Now table ijatoka, but I think tutakuwa hapo number 5. We were number 9.
Number 5.
So the win of yesterday ndio imetupull hapo juu.
Ndio imewapull hapo juu.
Yeah.
Na mnaona mkikuwa na more wins.
Yeah.
I have been watching your girls here train, and I'm telling my co-host here Luqman, namwambia already naona mko tactical. Already naona mmejituma, and especially even being your rest day, kujituma leo kuja kuwa nasi, it shows how determined you guys are.
Exactly. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hii timu yako nitawaita hapa hivi, alafu you introduce to me these girls.
Yes.
Tungetaka sana kuwajua venye mnaitana kwa kiwanja.
Yeah.
Unajua?
Yes.
Na unaweza waita? Nataka hii timu ya warembo itukaribia hapa.
Coach. Commander. Ambia coach watu wa
I'd like the team to come here. Luqman, nataka warembo wakaribia hapa ndio tufanye intro moja, mbili, tatu. And as we wait for them to come, hebu niambie, mumekuwa na a consistent, maybe mtu anaweza mwenye amekuwa akichangia sana either kwa hizi, because draw is better than a loss anyway.
yeah.
Nani anaweza kuwa alikuwa amekichangia sana katika hii timu yako?
The motivation came from Coach Mercy, Coach Tony, and the whole technical team. They have been really patient with us because, as women, we go through so many challenges. Today I can wake up like feeling moody and all that, but tomorrow I can come back and they've endured that. So I could say the technical team is the one which is inspiring us to do what we do.
Warembo wamekaribia na ningetaka tu nifanyie intro. Just intro hapa. Najua uko na top scorer, najua uko na lady of the match, inakuanga man of the match, wanasema man of the match, but yule ambaye unajua umetambua sana.
Alafu nipatie nickname zetu za pitch, sawa? Hiyo majina mnaitananga huko kwa pitch. Utaanza hapo.
Okay. Huu ni Sharon. Kwa ground tunamuitanga Sha. Na yeye ni striker.
Nice.
Huu anaitwa Lavenda, lakini jina ya ground ni Jalas.
Hebu mpatie mic, lazima aniambie kwa nini anaitwa Jalas.
So we call her
Tuko na Jalas hapa Luqman, nataka nijue kwa nini anaitwa Jalas. Na ushike mic vizuri tukusikie. Tuambie kwa nini unaitwa Jalas.
Oh. Kwa jina yangu naitwa Lavenda, najua, but ground naitwa Jalas kulingana na penye natoka. Sisi ni wale watu wa Nandi, sasa naitwa Jalas Jalango.
Oh! Sawa sawa.
Okay. Huyu anaitwa Faith Kasai.
Faith ni kama ana zoom out.
Ni mshy, ni mshy.
Faith.
Mama vizuri.
Na venye anakaa striker.
But we normally call her Faye. She's an offensive midfielder. Yeah.
Ah, sikuwa mbali sana.
She's called Betty Riaga. Kwa pitch tunakuitanga Riash. And she's our offensive, like anacheza fullback too. Anaitwa Wendy. Grao tunamuita Marcelo.
Anakaa mnoma.
Anacheza offensive midfielder. Huyu anaitwa Helen. Helen ananga nickname. Tunamuitanga tu Helen.
Atapata tu with time.
Anacheza center.
Hata mimi nitawaambia nickname yangu, nilikuwa footballer. Aha.
Aya, huyu anaitwa Michelle. Kwa grao tunamuita Mish. Anacheza offensive midfielder. Huyu anaitwa Super Commander.
Manzi anakaa Eze. Ah, nikalia Eze kiplani.
Huyu anaitwa Kamanda. Jana manzee ndo ametubeba.
Ah, hata Eze ndiye alibeba Arsenal. Ah, nimesema tu.
Anacheza midfield attacking.
Good stuff.
She's called, jina yake wachana na ya grao. Na Bwire Ruth. Kwa grao tunamuita Salma. Anapenda kuwatch hizi movie za Wahindi. So Salman Khan.
Kuna kipindi
Anacheza center.
tuko nayo Inooro TV.
Kumkumprag.
Inaitwa Gumgumbage.
Anacheza center defense.
Aha.
Huyu Huyu ni sister wetu. Ni venye sahii hajafunga kilemba. Lakini anaitwa Kaveve. Tunamuitanga Kaveve kwa grao. Jina yako really ni Agnes Igumba. Agnes. Anacheza striking, super striker.
Very, very nice.
Huyu anaitwa Lucky Okumu. Nama ni Akumu. Okumu. Tunamuitanga Austin. Jezi 10.
We.
Austin. Gor Mahia. You know Gor Mahia?
He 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 he. Hebu soma.
Yeah. Hapo sasa. Hapo sasa.
Hapo ndio tuko.
Unaitwa nani Ruth?
Ehe.
Okay, anacheza attacking midfielder ama saa zingine offensive midfielder.
Ehe.
No. Huyu anaitwa Grace.
Ndio.
Huyu anaitwa Grace. Kwa ground tunamuita Gire ama Kidungi.
Gire. Kidungi unazidunga mbaya.
Ukiwa mbaya.
Huyu ni defense kabisa. Eh.
Huyu anaitwa Ann.
Eh.
Anaitwa Ann, lakini tunamuitanga Oguge ama set piece taker.
Eh.
Huyu anaweza funga hadi na kona. Anaweza fungia mali popote.
Ala.
Ako na hiyo power na technique.
Sawa.
Anacheza offensive midfielder.
Na uko na offensive midfielders wengi, hebu utaniambia story, eh? Kuna mahali nasikia gap.
Huyu anaitwa Kathy. Tunamuitangaje nickname? Rachieri. Rachiel. Ama anko. Ama msanii.
Kwa nini?
Anacheza striking.
Ala.
Anapenda kuimba kila saa, ashindanga na headphones. Huyu naye lazima.
Hata niimbia kidogo.
Anacheza striking. Huyu anaitwa Adhiambo.
Adis.
Also an offensive midfielder or a striker. Yeye tunamuitanga, sema jina yako, anaitwa Olunga.
Eh. Hata height ni nini? Tujipigie makofi pale.
Sharif ni mfupi.
Ni nani katuni wa timu? Hebu tukaribie hivi kidogo. Nataka sasa niongee na katuni wa timu. Nani katuni wa timu?
Katuni wa timu ni Marcelo.
What Ni nini ume?
She can mimic her voice like a baby.
Oh, she can give us that. That's another talent. Nipatie mic tuone. Hapa kuna talent. Nataka uangalie hizi kamera.
Niwe kama mtoto.
Si wamesema you have another talent apart from football. Guy. Na sasa hebu niambie nini ingine mnafanya apart kucheza football na hiyo voice ya watoto. Answer me.
Mimi nacheza. Mimi napenda kuongea kama watoi, nawafurahisha. Nawafurahisha sana.
So apart from football nini ingine team inafanya?
Comedia.
Oh, wote ni comedian ama wewe ndiye comedian?
Cynthia, kidnapper.
Haya, shika mic vizuri ndio tukusikie. Sasa nani huyo?
Gire.
Gire. Hebu mpatie mic. Mpatie. Haya, fanya hivi. Wanasema wewe ndiye mfani.
Uongo. Ni Lucky. Soprano, achana na huyu. Sija kunywa ndimu.
Alright. Patia mwenzangu microphone pale. Angetaka kuuliza moja mbili.
Wamesema wana timu ya kwaya.
Eh?
Ni timu ya kwaya ama ni media? Wasanii?
Hawa ni wasanii, kuna comedian, kuna dancers, wachama.
Oh.
So apart from football, muuliza tu swali rahisi. Apart from football, nini nyingine mnafanya?
As a team.
As a team, yes. Maybe captain anaweza nijibu hiyo swali.
Okay, as a team, we have different things that we are doing. Others we
Sana sana community.
Yeah. Okay, like in terms of community, hatutoki area moja. But as for me I do some businesses in the community, sometimes social works. Ile tu volunteer. And then we have students in the team. So apart from football, maybe tuseme tu hiyo shule. Super Commander.
Eze.
Bruno. Yes.
Uli graduate, what did you do? Uli graduate? Eh.
Okay, Kenya mi naweza sema mi naitwa Rail Kamanda. Nimekuwa nikisoma Zetech University taking a degree, a bachelor's degree in hospitality and tourism management. Na nilimaliza na second class honors.
Hey, let's appreciate her. Hapo sasa. Sio mpira tu.
Yeah.
Na sio kubeba hii team. Yeye ndiye aliwabeba by the way this weekend. Well done.
So apart from that, mi hufanya freestyle football whereby ni sport yenye ni individual sport.
Talking of sorry.
Whereby uko na hii ball, you do some tricks with the ball, juggle it around, kuna uppers, lowers, so it's a lot, but ni sport fit.
Sasa huyu leo tuko na freestylist. Nampeleka pale alafu Lukman anakuachia hii team as I go there. Lakini naenda na Kamanda. Naenda na Eze. Naenda na Eze pale with one of our guys. Take the ladies for now. Twende tuone vile freestyle inachezwa. Mpira mpirani. Let's do this.
Of course ambao wameweza kuwa nasi. FC Leopards mnawapiga ngapi bwana? Eh? Wanachelewesha tu dabi. Kwa hiyo game itaamua. Of course kuna dabi ambayo inafaa kupigwa ya maboys weekend hii, alafu sasa after hapo dabi ile ingine itakuwa inafuata. Wanasema labda maybe the other weekend tutaweza kuelewa zaidi, lakini Gor Mahia Queens kama ulivyosikia jana ndio wameweza kuregister their first win in NSL Women. Kwa hivyo that win wanaamini itawamotivate in their next matches ambazo zinakuja pale mbele. Makosa kidogo kidogo watakuwa wanarekebisha, penalty ambazo wamepoteza poteza watakuwa wana rectify zote hizo, na of course zitakuwa zinaweza kuweka at a good place wakati mechi zitakuwa zinaweza kurudi. Kwa hivyo kwa sasa moja kwa moja nipeleke pasi kule kwake Meg aweze kuzungumza na wale freestylers. There's a tournament ambayo inakuja over the weekend pale katikati ya Tao ambapo freestylers wote watakuwa wanaweza kukutana pale. Kutakuwa na trophies na zawadi nyingi. Kwa hivyo umesikia Eze hapa atakuwa anakwenda kule aweze kutuonyesha wakiwa wanapambana na wale baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki katika mashindano hayo ya juggling ama freestyling ambayo itakuwa inapigwa pale maeneo ya archives. Lakini zaidi Meg kule tutakuwa tunaweza kusikia kutoka kwake aweze kutuambia mambo yanakaa vipi upande huo. Meg, kazi kwako.
Very good. Now I'm back with the freestylist hapa. Na Kamanda amewajoin apparently. Now it's becoming even more interesting. I will be talking to one by one, and lakini Kamanda naweza mspare for now because tumeongea naye on the other side. But naweza anza hapa with this gentleman. Nimekuwa naye for some different shows kiasi kiasi, si mara ya kwanza kumpata. Na atakuwa akituambia hii so passionately kwa hii freestyling, na pia imekuwa it's entertainment ni nini. Hebu kwanza, wengine hawakujui, mimi nakujua, but you can introduce yourself.
Kwa majina naitwa Edward Teko.
Alafu
Mu hufanya freestyle football, nimeifanya for 17 years. Now saizi mimi ni judge na mimi ni coach. Yep.
nataka ujudge udem kama
Nani? Who judge? Kamanda. Kamanda ako sawa.
wapi kama vitu zake.
Amekauka na hiyo ball. Anajua hizi angusha ball mbele yangu, tabia mbaya.
Wewe ndiye coach wake?
Mimi ni coach.
Ah, Kamanda, uniambie huyu ndiye coach wa freestyle.
Nimecoach.
Freestyle. No, hii side nyingine ya Queens hapana, but So you coach, you entertain, you judge, judge, like judging in a good way.
Na coach na mimi ni judge. Yeah. Judge ya compare.
Yeah, naelewa. You know, I want to emphasize judge.
Yeah.
Eh? Hii ulianza wapi?
Okay, freestyle nimeanza like 18 years ago na nilianza na Nyuki. So huko ndio nilikuwa naona video za Joga Bonito za Ronaldinho. So yeye ndio alikuwa anani inspire, nikiona akifanya skill naenda najaribu, but sikuwa ijua kuna competition. So the more naingia kwa mtandao nikajuana na wazungu fulani hapo, wakaanza sasa kunionyesha tournaments za majuu, world champion, sitataja makampuni.
Haina shida.
Yeah, sitataja makampuni. So nikaanza sasa kuwafuatilia, ndio nikajua aya, kumbe kuna kuona hii kitu ni na competition. Yeah, so nikaanza hapo.
Very good.
Yeah.
Hebu tuambie, ulidiscover aje mnaweza fanya nini? Mnaweza fanya freestyle?
Naweza fanya freestyle.
'Cause si lazima ikuje tu ianze mahali.
Okay, freestyle, unaona freestyle inakuwa gani? Unaanza ka skill moja, unakuwa na tamaa ya kujua ingine. Kidogo kidogo unajipata naweza tamani kujua kile ball kwa masikio. Ukiekelea kwa masikio unajipata naweza tamani kuwekelea kwa mdomo. Hivyo hivyo. Alafu sasa si ufurahia freestyle kuchallenge mafootballer.
Zinajileta tu.
Si ufurahia, ndio challenge yetu, si upenda. Yaani nafanya kitu ambayo huwezi fanya na ball. Hiyo ndio furaha yangu. But nimecheza ball pia.
Hizi competitions, are they ni common hapa Kenya?
Yeah, yeah.
Sana, 'cause like to
Yeah, tumeishi kuwa na makampuni, kuna kampuni fulani ilikuwa ina sponsor kidogo kidogo tukaitoka sababu nikaona inatutumia. So tunafurahia saizi Predator amecome through. Mazee wana sponsor hii game na mavijana wanajitokeza. Saizi tuko na good number. Yep.
Na unaweza taka kuambiaje anyone anaweza taka kujua, kuna mtu najua sahii anatutazama anatamani tu awe part of this.
Kuja
Unaona vile wanafanya mambo.
hii kitu ni rahisi. Unaingia tu for walai ukweli.
Mi kwanza nataka unitrain personally. But in the meantime, watu kama sisi tunataka kuwa join, what do we do?
Ni rahisi.
Mnatufungia ama?
Hii kitu si lazima ukochiwe na mtu. Unaingia tu Freestyle Football Association, Freestyle Football
Freestyle Football Association.
WFFA. Ukiingia WFFA utaona majuggler pale wanafanya skill mingi. Ukitaka kulearn skill yote rahisi, unaingia pale kwa mtandao utaona pale hivyo nikifanya around the world, utaona venye inafaa. Yaani unaonyesha formula ya kila skill.
For someone who wants to come physically a train, atakupata wapi?
Yeah. Yep. Mimi utanipata Kasarani. Mu train ya Kasa.
Ambia watu mahali watakupata.
Hiyo ndio mtaa yangu. Hii ndio mtaa yangu, Kasarani ndio mtaa yangu. Yeah, huko hivyo ndio napigia zoezi. Niko na mavijana na coach huko watoi. Kuna mtu wako unaweza mleta jo.
How many times a week?
Ina depend. Ukitaka hata kila siku.
Uko tu pale.
Mimi niko. Mimi nafanyaga freestyle daily.
Very good. Si niongee na this gentleman Austin.
Austin.
Nataka upumzike tu kidogo.
Austin, karibu. Shikilia.
Muonge hapa na Luqman.
Amejuggle sana. Mambo vipi bro?
Yo, what's up? I'm good.
Uko fiti?
Yeah, niko poa, labda wewe?
Majina nishaambiwa ni Austin. Ama kuna la pili lingine linajulikana zaidi?
Yeah, Austin Maina. Ah, pana Maina.
Ehe.
Austin Maina. Yeah.
Okay, labda tu tupe brief history yako kwa juggling ama freestyling. Ulianza lini, vipi, wapi?
Okay, oh, so nilianza freestyle around 2020 time ya COVID.
Aha.
Sasa hatukuwa na kitu ya kufanya, we are like tuko nyumbani tu.
Okay. Aha.
So nikapata video kwa YouTube, msee akijuggle ball anaitwa Arland Fargali.
Aha. Aha.
So huyo ndo aliniinspire nianze freestyle football. Yeah.
So before hapo ulikuwa unacheza normal football?
Yeah, nilikuwa nacheza normal football.
Timu gani la?
Nilikuwa nacheza State House Academy.
Okay.
Yeah, walikuwa wameniita kucheza na wao.
Aha.
Yeah, nilikuwa fiti futa, nikaacha kucheza ball juu nilikuwa nimeumia kwa mguu.
Okay.
And ilibidi ni transfer from football to freestyle.
So kwa freestyle so far how is it?
Yeah, freestyle at least sasa naona like tuseme aje sasa, like tunashinda prizes, like inatupea.
Aha. So far labda umecheza tournament gani, wapi, ukamaliza vipi?
Oh, okay. Oh, nimecheza na brand inaitwa Predator Energy.
Aha. Aha.
Hiyo imetu like hiyo wametupea tu opportunities ya sisi to showcase our skills.
Aha.
Na naona tunaendelea vizuri. I was the champion for last year's competition.
Oh, okay.
Yeah.
So ahead of this year's competition labda umejipanga vipi?
And I train a lot of like every day, 5 hours a day, and niweze ku retain my own title.
5 hours yenyewe.
Yeah, 5 hours.
So hii ndio kazi unafanya pekee?
Also a student, but nilimaliza KCSE this year, so yeah.
Oh, nice. So you are a champion ukiwa high school.
Yeah, high school.
Labda baada ya wewe kufika hapo umemotivate wangapi, una inspire wangapi, una train wangapi so far?
Okay, so sahii nimemotivate watu wadogo like 10 kids. At least wengine watakam hiyo competition, wataparticipate kwa hiyo competition.
Okay.
Yeah, and like 4 months juu hawako wanajua freestyle.
So wametrain for how long mpaka wanaingia kompe? Huh. So with 4 months you are good to get in the competition.
Like ni upcoming. So yeah.
Oh, okay. So wanaenda hapo ndio wajifunze zaidi.
Yeah, wajifunze zaidi. Yeah.
Labda target yako ni gani? Umesema ni 5 years only uko kwa hii game, labda target ama focus yako sasa unalenga wapi?
Okay, so sahii nalenga like to ni compete like worldwide, like ni in the Super Bowl.
Aha.
Like I hope next year I will be going to represent Kenya in the world finals huko Czech Republic.
Aha. Oh, wow. Oh, nice.
Yeah.
So kitu kama hiyo labda inakupush vipi? Unaona unakwenda kurepresent your country.
Yeah.
Aha.
Like I train a lot. Napata inspiration from other freestylers from Europe, like who wananicall, wananitumia mavideo zao na practice hizo like hizo skills zao, so.
Oh, nice. Haya, safi sana, bila shaka asante sana. Tumesikia sasa, tupe boli sasa. Mimi na Meg tukiwa tunamaliza freestyle hapa, mtuwekee zawadi hapa. Tuanze na Meg hapa freestyle, si ndio?
Unataka zawadi?
Kwani si ni compare?
Ah, mimi lazima niende kwa coach ndio nijue kufanya mambo.
Compare, sasa hii si sote ni ma student tunaenda. Hai. Hii nayo ukifika hapa utatusumbua sana.
Hapo lazima nifike hapo. By the way, I have determined myself nitaenda huko Kasarani.
Sawa. Anza hapo tukimalizia.
Nitaanza kuwa freestylist pia, nikuwe nafanya mambo katika show ya Football 90. And thank you so much for joining us. We are always, always pleasure to have you on this show.
Of course, we had the Gor Mahia Queens.
The show that only brings you local football, international football, unique talents like freestyle football.
And freestyle football.
We'll be doing this. Naambiwa sijui nijaribu sijui ona ndio hiyo sasa ishaanza.
Ai, makucha hiyo.
Thank you so much, our viewers. We really appreciate you for joining us. We don't take it for granted. And of course, we keep bringing you every Monday at 1:30 p.m. only right here on Citizen TV. Tupatane on Monday. Luqman?
Red carpet tena.
Hatujui mahali tutaenda, lakini what we do is just surprise you. Tunawa surprise tu every day, every Monday. Tunawa surprise with location, with
Team and talents, of course.
talents, team and talents, and of course, and things that you really don't know of mashinani football. Tutaita mashinani football.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
So all in all, thank you very much from us to you. Tunasema asante sana. Meg, twende sasa. Aya, aya, aya.
Twende sasa, twende sasa.
Aya, piga piga ball, piga ball hiyo, piga ball.
Piga piga ball.
Tumalize hapa.
Hebu tuone freestyle.